Hamjamboni my safeguarding family duniani. I pray mko salama, mnaendelea vizuri. Leo tunataka tu kuongea kuhusu deadbeat dads. Wanafaa wafanyiwe nini? Hiyo ndio title yetu. But maybe hata kabla watu waanze kurusha mawe waseme na waanze kusema ninaingililia safeguarding watoto, unaingililia mtu zee fulani ama baba fulani. Maybe wacha tuangalie the actual meaning of what deadbeat dad is, alafu ndio tuweze kuendelea from there. So let's have a look. So inasemekana deadbeat dad is a pejorative term referring to a man who does not fulfill his fatherly responsibilities ama duties, especially when he evades court-ordered child support obligations or custody arrangements. He is also referred to as an absentee father or what we call disappearing fathers. Huyo ndio anaitwa deadbeat dad. Kwa hivyo sio eti ni mtu ambaye hana pesa. Inawezekana akuwe ni mtu ako na pesa, ako na uwezo, lakini ana evade, anakataa, ana choose willingly ya kwamba anataka kukimbia, hataki kulea watoto. Kazi yake ni ile ambaye mzuri aliweza kufanya ni kudonate sperms, but apart from that hataki kulea. Hiyo ndio meaning ya deadbeat dads. So kuna swali sisi team safeguarding tungependa kuuliza. Ina uwezekano ukuwe wewe ni a deadbeat dad? And if you are a deadbeat dad, why have you chosen to be one? Si uko na uwezo? Si Mungu amekupatia nguvu? Si amekupatia uwezo? Si wewe uko na mapato? What is surprising katika ndani ya deadbeat dads is that actually they are just deadbeat dads katika familia zao, watoto wao. But actually ukienda where they live or where they are, they actually functioning normally. Ama wao sio deadbeat dad kwa watoto wa side chick, ama kwa watoto wa another wife, ama kwa watoto wa another man's wife, ama kwa watoto wa another woman, huko wana function vizuri. So hawa deadbeat dads tungetaka wafanyiwe nini? I want to put a few clips hapa ambazo ningependa muangalie and think about them. So kama wewe unajua you are one of hao wazee ambaye wako na hizi tabia, tungependa tafadhali kukuuliza ujiite ka mkutano. Saa zingine it is paramount, it is very important uwe unajiita ka mkutano. Saa zingine tu kwenda kwa bafu, ingia ndani ya bafu, go to the mirror, hebu jiangalie ndani ya reflection yako, look at the man in the mirror, jiulize, am I a deadbeat dad? What is it mimi ninafanya kwa familia yangu? What am I doing? What contribution am I a father ule ambaye alizaa watoto? Na kama utaona the answer is no, then wewe jua wewe ndio hapa unaambililiwa kuhusu deadbeat dad, kwa sababu deadbeat dad sio eti ni watu ambaye hawana, sio fathers ambaye ni wagonjwa, sio watu ambaye hawana mapato. It's actually people who are able. They have the ability, the capability, they just choose to disappear. They just choose to abandon their fatherly duties. They purposely choose to run away from responsibilities. Unaona hiyo thumbnail yetu hapo? Huyo ni bibi ambaye alikuwa bibi ya huyu jamaa, na huyo ni mtoto wao, na inawezekana kuwe kuna watoto wao, sio mmoja tu, but unaona jamaa amekanyanga one step, two, three, is disappearing from their lives. That is what a deadbeat dad is all about. And sisi kama team Safeguarding tungependa kusema Tunataka kuhimiza na kusisitiza ya kwamba kuzaa sio kazi, so donating a sperm is nothing. Kuzaa sio kazi, kazi ni kulea watoto. If you brought or you sired children, you cannot walk away from them. Fanya kazi na wao. Kama mtakunywa uji wa mtama ama wa mbege, mtakula muthokoi, kama ni mukimo, kuleni, endeni pamoja. Take your children to school, wafanyie what you're supposed to be doing. Cheza na wao, ongea na wao, waoshe, do all these things. Just don't become a deadbeat dad. Let me invite us, na mtu afikirie sana wakati tunaona hizi clip ambazo zitapita hapa. They are powerful saying and they have serious meaning that are going to challenge you. Na kama wewe ni deadbeat dad, think very positively about yourself and how you can redeem yourself. God awabless sana. Let's watch this. So watu wangu, I hope mmeweza kusoma hizo messages ambazo zinaongea kuhusu deadbeat dads, and I pray that you are not one of them. Na tafadhali, kama unajua wewe umetorokea familia yako au umetorokea watoto wako, necessarily it's nothing to do with aliyekuwa bibi yako ama bibi yako ama nini.
Regardless of whether kama mmeseparate, mmedivorce, you just happen to meet in a one night stand ama whatever it was, whatever situation ilifanya mpate watoto pamoja, step up. That is the word, step up, take responsibilities, stop being a deadbeat dad and become a responsible individual. I think all these excuses hazifai. So kujibu swali yetu, deadbeat dads wanafaa wafanyiwe nini? I think from a safeguarding perspective, they shouldn't be given an option. They must be made to take care of their responsibilities. Hapa hakuna kupembelezwa. Mtu anafaa akishikwa akiwa ametoroka ama amepotelea majukumu yake, anafaa kushikwa, afundishwe namna ya tabia. Anafaa kuwa, things like this should end up in court. Somebody should be arraigned in court, charged, na hata kama atakupata custodial sentence apatiwe, because it shouldn't only be about money, it should be also about lessons that people need to learn. Disappearing fathers, na hata pande ile ingine tukirudi twende ya disappearing mothers. These people need to learn ya kwamba watoto ni lazima wawekwe first, na the only way kuweka watoto first is not running away. It's not about only also giving money, kwa sababu pesa sio everything. Sometimes money is not needed. Sometimes it is your presence that is needed. It is your time that is needed. It is your advice. It is your care that is needed. Kama mtoto ni disabled, hata ukimpatia pesa, unless akuwa umemwandikia carer, hawezi kujisukuma na wheelchair kwa ground, kwa playground. Anahitaji umsukume uende na yeye. So ukiweka pesa zako hapo ama umpatie pesa, hayatafika kwa playground. So being a father or being a mother ama being a responsible individual is not about being wealthy or rich or not that. Money, of course, does help. And even the Bible says it does answer. It answereth to a lot of things, but it is not everything. What is critical is your availability as a father. So kama unajua ni deadbeat dad, tafadhali badilika. Otherwise, these people should be made to pay dearly for what they did and trying to run away or evade responsibilities. Mtu akizaa alee, end of it. There shouldn't be any other discussion. So watu wangu, ni hayo tu. I pray you pray for the father of your children, and kama unajua mtu huyu ni brother yako ama ni baba yako na wewe sasa ni mtoto mkubwa, pray for them. We pray for them that their spirit may be rejuvenated, they can accept their responsibilities. Apart from that, tieni comment zenyu. Tafadhali subscribe to this channel, share this message. Na zaidi ya yote, kama wewe ni mtu ambaye you have run away from your responsibilities ama who have been defined as a deadbeat dad, return back home, return to your children, return in their life. You may not necessarily be needing to return to their mother, but return into their lives and become a responsible individual. Once again, please msahau kusubscribe, and I will see you on my next video.